Naam, mtazamaji, katika kuendeleza taarifa zetu tuingie kwenye siasa ambako muungano wa Cord unaongozwa na Waziri Mkuu Raila Odinga hii leo iliendeleza kampeni zake katika maeneo ya Embu, na taarifa ifuatayo itaelezea kiundani.
Muungano wa Cord ulikamilishia ziara yake ya eneo la mashariki katika kaunti ya Embu, na kama jana walipozuru Meru, Waziri Mkuu Raila Odinga na mgombea mwenza Kalonzo Musyoka waliandaa mikutano tofauti kabla ya kujumuika pamoja katika hafla ya mwisho Embu. Na leo wakifunga ziara yao katika uga wa Moi mjini Embu, fujo ilionekana kuzuka pale mwanasiasa Kalembe Ndile aliposhutumu wanajubilii kuhusiana na swala tata la ardhi. Kundi hili la vijana likaanza kurusha mawe na kuzua rabsha kama njia yao ya kupinga kushutumiwa kwa Uhuru Kenyatta.
Hata alinyakua shamba ya jirani. Alikuwa anapenda jirani kweli? Huyu mtu anaweza kuja hapa aseme ati anawapenda? Basi naomba vijana wenzangu, la mwisho.
Ni tukio lililowakera wana Cord waliosema demokrasia inaruhusu yeyote kuzungumzia popote.
Ni funjo inaletwa mbele ya polisi, mbele ya provincial administration, mbele ya serikali yote na IEBC. Kesho utasikia wakisema nchi inaendelea sawa sawa.
Wale wanarusha mawe wajue kura za urais haziko hapa Embu peke yake.
Chagua jina langu kama unaona jina la Raila upendi. Ukiona kama upendi la Kalonzo, chagua Raila. Na sisi hiyo ndio nasema ili tuokoe Kenya na tuokoe katiba.
Kabila. Ndio zingine nasema ati hii sijui ni zone fulani, si zone ya fulani. Hii ni Kenya. Mtu asikuja hapa akasema ati oh, mimi ni mtu wa nyumba, ati mtu wa nyumba, ati mtu wa kwa. Ulize na Raila je? Raila je?
Muungano wa Cord ulieleza kuwa sera zake ndizo zinazowafaa Wakenya kutoka tabaka zote na jamii mbalimbali. Huku muungano wa Cord ukikamilisha ziara yake eneo la mashariki, wadau wake wamesema kuwa hawatatikisika kamwe na wapinzani wao na kuwa wanaimani watabuni serikali mpya. Carol Njeri, KTN, katika kaunti ya Embu.